Ni uwanja wa zamani zaidi katika eneo la Magharibi na mojawapo ya miradi ya serikali ya kaunti ya Kakamega. Mradi wa kuukarabati na kuwa wa kisasa ulitengewa shilingi milioni 400 katika awamu ya kwanza. Mkandarasi ni kampuni ya Wilkori Building and Civil Engineering. Lakini hata kabla ya awamu ya kwanza kukamilika, maswali yanaibuka kuhusu ubora wa ujenzi, hasa baada ya sehemu kuporomoka.
Madam, if anything wants to happen, it can happen with a split of second. So the formwork just left the gap. You see, then the weight, what we were mixing, the concrete and everything, could not resist, and the formwork collapsed.
Msimamizi anasema ni asilimia 8 tu iliyoathirika katika eneo la wageni mashuhuri. Awamu ya kwanza ya ujenzi ilitakiwa ikamilike Julai mwaka huu. Miezi michache baadaye, ujenzi haujakamilika. Msimamizi anasema ujenzi umefikia asilimia 70 na utakamilika kabla ya tarehe 12 mwezi ujao.
Met some challenges, only the challenges from the God. Rain comes, you see, and sometimes you cannot walk in the rain.
Baadhi ya wawakilishi wa wadi wanahofia ujenzi huu huenda ukawa hatari.
Iangaliwe with a different engineer from the national government so that akuja assess before uanze kuendelea that ile kitu imefanyika hapo ni ya ukweli. Kwa maana hii kiwanja inaweza kuwa watu, na unajua watu wa Western na wa Nyanza tunapenda mpira sana, tunajanga hapa.
Na hii yetu ambayo haina namba wanaiweka 800 million. Tunasema ya kwamba watu wa anti-corruption wakuje Kakamega watuchunguzie hii maneno, kwa sababu pesa ya mwananchi inaumia hapa.
Namukabo Werungah, NTV, Kakamega.